Wengi nilikutana na rafiki yangu mmoja, ni kiongozi wa kiroho. Kipindi hali zetu haikuwa rafiki na dhamira yetu ni kutimiza ndoto yetu. Tunafanyaje kuhakikisha tunatimiza ndoto yetu? Ikatulazimu tutafute watu wanaoweza wakatusaidia, ambao wao wameelimika, wao wana kipato kizuri na wana nafasi nzuri zaidi ya kuweza kutushika mkono. Lakini nikakumbuka kauli alikuwa anasema Justin Kalikawe, nisimame kwa mikono yangu miwili, nani anishike mikono? Maana yake unaweza ukawa una dhamira nzuri, yule mtu anataka kushika mkono anakushika kwa malengo yake, kwa makusudio yake. Sio vile unavyowaza. Unaweza mkafikiria mko wote kiroho, kumbe yeye yuko na wewe kwa mtazamo mwingine, hayuko kiroho na wewe. Ndio maana tukaweka 9 pale. Ilitokana na kumpa mtu atusaidie kwa namna fulani na sisi tumsaidie kwa namna fulani. Yeye alikuwa na kiwanda cha kutengeneza dawa zinazoongeza siku kwa jina maarufu ARV pale Arusha, lakini uwezo wake ni mkubwa wa kipesa, sisi uwezo wetu ni mdogo. Kumbe mwenzetu alivyoichukua ile dawa aliita watu kutoka Korea ambao ni mabingwa wa miti, wanajua miti yote na wana mashine, wakiweka mti pale unaueleza, unatoa picha ya mti husika na wapi unapatikana na kazi zao unaopatikana. Sisi tumebaki tunasubiria jibu. Hatimaye akaniambia, TR-Msigwa, nimeita wa Korea, wametizama huu mti, wameshindwa kugundua uko wapi, unafanya kazi gani. Kwa hiyo kwenye mashine haukutoa picha. Nikagundua la, kumbe mwenzetu huyu hatukuwa naye kiroho, tulikuwa naye kimwili. Nilifikiri anaweza akatusaidia, kumbe alikuwa na mtazamo mpana zaidi kuliko sisi. Ni kwa sababu tunategemea. Tokea hapo nikaacha tabia ya kuomba misaada, nikamwambia Mungu.